Juu
Lakini si unajua ni gava, hata kunaona kwa hiyo mita watakatwa vitu. Si mita tena kuja mita hivyo, hata nikwambie ni mita.
Like, unajua alishapewa do.
Si nakwambia si ulikuwa hapo pedo leo asubuhi. Si nakwambia hii kwa hii milioni 1 kuna SHA iko pale, NSSF inakungoja, NHIF inakungoja, tax pia inakungoja.
Waliwapea. Si ati ni do unapewa hivi cash.
Hapana, inaenda kutumwa kwa akaunti yako.
Oh, eh.
So unapata hii do li round off hii do, unapata hao jamaa atalipa kitu kama hata 600,000 utabaki nayo. Unajua hivyo? So unapata gava, serikali pia lazima pia ikulie.
Kweli kweli.
Serikali pia lazima ikulie. Sasa utapata wewe miko hii mita utapata wakishatoa hizo vitu zote, affordable housing, hizo tax zote. Utapata mchezaji atakuwa anapata kitu kama 700, roughly tuseme 700,000 hapo.
After hizo vitu zote zimedeductiwa.
Lazima ulipe tax bana. Mita moja ni mingi bana.
Lakini yenyewe gava imefanya kazi man. Ile grao vile niliona.
Ile grao hata kuna ingine na kam ni tu Atalanta Stadium.
Ah, grao imetengenezwa. Atalanta. Na Kasa vile uliingia ulionaje?
Kasi ku upgraded.
Imejengwa msee.
Kama kuna say one of the best stadium sahii ni hiyo Kasarani Stadium in Kenya.
In Kenya, si ndio? Ah, manze grao imejengwa fiti. Mi kwanza vile niliingia kwanza ile base tulikuwa tumekaa. Yaani nilikuwa nimekaa tu comfortable ni kucheki tu game.
Unacheki tu game tu. Yaani mafans ladies na mafans walikuja kuona game. Ni kama Kenya sahii watu wameweza kufurahia na vitu kama hizo.
Bana.
Maplayers walijituma.
Austin, wewe si unajua tu.
Tukiona the likes akina Austin Odhiambo, mchezaji mzuri sana.
Ah, jamani mchezaji mfiti.
Mchezaji mzuri amelelewa pale Kariadudu.
Unakumbuka hata tukiwa naye mtaani bado ni jamaa yani anakuwaga tu msimple. But the Austin hajabadilisha character zake.
Anaanga jamaa msimple sana. Yeah. Na kunanga furaha mzuri ya mzazi kama for example sasa tuseme Austin Odhiambo, mamake anafeelaje?
Ana feel fiti mbaya.
Sasa unachezea country, unachezea nation. Yaani kila mtu anakuja kuona.
Anaona matunda, kuna ile matunda fulani anaona Kenya alikuwa anategemea ndio inafanyika.
Ndio inafanyika.
Unajua kunaga kitu fiti kwa hii dunia kama una live your own dream.
Ndio sasa.
Inakuwaga fine sana. Yo, what's up guys, Nikolo hapa hivi na bado tumekam. Yeah, ni Creative Television, bado tunawaletea story after story. Vitu zimekuwa zikifanyika mtaani. Alafu pinches tumepoteleana sana manze. Shughuli zenye ulikuwa umeenda kudu zimekupelekaje?
Shughuli nimezimaliza maliza. So it's another day, it's another episode.
Yeah.
Karibuni sana to another episode of the television podcast.
True that.
Nafurahia manzi kuwa hapa. So to the part of being part of K Television family pia nafurahia tu sana uski.
Yeah. Kuna mayouth tulikuwa nao hapa hivi, uliona hiyo show?
Eliona show,
Watu wa vijana wali vibe mbaya.
maboys walibonga.
Ulisikia nani Suluhu anatoa watu nchi yake?
Ai, si ndio?
Hiyo si idea fiti. Si idea fiti kabisa. So street inakuwaje man?
Si tumekuwa imetulia tulia. Tumeona hii wiki vitu mingi zimekuwa zikitrend manze.
Zimekuwa zikifanyika mingi sana manze. Si umeona hata tumepoteza ule nani MC Full Stop.
MC Full Stop manze.
Jamaa alikuwa anatumasha mbaya pale.
Alikuwa anatumasha hapo hizo enzi, hizo ungeingia jam session ungesikia ni yako ende yako huko.
Jo manze ulikuwa unatafuta do ile design unapata kuna masaa una do, lakini ukisikia ni Full Stop ndako club.
Wewe uko ndani.
Buda hadi umekubali hadi kuiba do ama ukate do ya ile kitu umetumwa ndio upate vile utaingia huko ndani.
Ndio sasa. Tumepoteza legend manze, tumepoteza legend.
Entertainment industry manze ime lose mtu mbigi kwa society.
Amelose mtu mbigi.
So unachikia hata ile time tukilose Fire Mama Jambi bado ilikuwa ni industry, entertainment industry, si ndio?
Unajua entertainment pia tu.
So imekuwa ni sad sana.
Imekuwa ni sad sana.
Lakini sisi kama Creative Television bado tunatuma condolences, si ndio?
Condolences kwa familia zao.
Kwa familia na mabeste bado.
Ndio sasa.
Yeah, so I think hii wiki pia imekuwa na mambo mingi design.
Mambo mingi.
Nchi ni kama ina run.
Hichi ni kaya
Hii ni movement. Hizi ni vitu tunapitia tu, si ndio?
hizo zinapitia. Unaona hata pia Uhuru alituambia dunia inaisha.
Manze, mi hadi nilitoka nje saa 9 ma saa 6 usiku ningoje nione mawe na kamkudunda niende nijisunde mali mawe haiwezi fika. Sikuona kitu.
Mimi nilingoja kusikia tarumbeta ikilia.
Lakini inafai watu waache jokes bana.
Ningoja kusikia. Watu wanafaa kuacha jokes bana.
Watu waache jokes. Unajua ni Mungu peke yake anajua ni lini dunia itaisha.
So unasemanga nobody knows time.
Nobody knows. Nobody knows. So hufai kuona kama tu na story zako huko.
Sasa unajua
Unakuja kuambia watu ati dunia inaisha.
Una brainwash watu. Unajua hata kuna watu waliuza maland zao ni nini?
Bana. Kuna wasee hadi watu wamefanya fanya vitu zao. Kuna watu msee alikuwa na mang'ombe. Jamaa amechinja.
Amechinja. Akija dunia inaisha.
Anajua dunia inaisha bana.
So inafai kitu yote unasema make sure na uko nao sure.
Lakini ni noma.
Juu the moment umesema kitu kaa hiyo kuna watu wanaichukuliaga serious.
Washuliga serious.
Utapata kuna jamaa kuna vitu zake pale anaenda na mess nazo in the name of dunia inaisha, unaona?
Ndio sasa. Ndio inaisha.
So hiyo si idea fiti.
Yes, hiyo ni idea fiti.
Yeah, so sijui kama uliona game.
Niliona game manze.
Game jana ilikuwa fiti mbaya.
Game ilikuwa fiti mbaya.
Game ilikuwa fiti.
Nimeona mafans wali show up.
True.
Mafans wali come through.
Na Kasa vile uliingia ulionaje?
Kasi ku upgraded.
Imejengwa msee.
Kama kuna say one of the best stadium sahii ni hiyo Kasarani Stadium in Kenya.
In Kenya, si ndio? Ah, manze ground imejengwa fiti. Mi kwanza vile niliingia kwanza ile base tulikuwa tumekaa. Yaani nilikuwa nimekaa tu comfortable ni kucheki tu game.
Unacheki tu game tu. Yaani mafans ladies na mafans walikuja kuona game. Ni kama Kenya sahii watu wameweza kufurahia na vitu kama hizo.
Tuna move step forward.
Unajua vitu kama sports zinafaa kuleta watu pamoja. Si hatufai kwa pamoja tu wakati wa maandamano peke yake. Inafaa sports pia, masa sports pia kikam, futa kikam, sisi kama Wakenya tunakuwa sasa team Kenya.
Sports pia inaleta.
Hapa kuna cha ukabila, hakuna sijui ati mtu wa timu fulani wa fulani. Nafasi sisi wote as a nation, as a country tunakuja pamoja, tunakuja kusupport Harambee Stars.
True, true. Hiyo unajua pia inapeana motivation pale kwa player, unaona? At least maplayer wanaona wenyewe mafan wetu ndio wametokea, wamekuja kutusupport, na si pia lazima tujitume pale tukiwa tunacheza game.
Pale kwa player umetokea. Unacheza game.
So ilikuwa ni kitu fiti mimi nilibambika bana.
Maplayers walijituma.
Yeah, Austin, wewe unajua tu.
Tukiona the likes akina Austin Odhiambo, mchezaji mzuri sana.
Jamani mchezaji mfiti.
Mchezaji mzuri amelelewa pale Kariadudu.
So unakumbuka hata tukiwa naye mtaani bado ni jamaa yani anakuwa tu msimple. By the way, Austin hajabadilisha character zake.
Anaanga jamaa msimpo sana. Yeye tabita zake.
Austin amekuwa jamaa kuanzia utotoni. Jamaa amekuwa tu ni jamaa mfiti design. Unaweza muita hata sahii, unaona jana juzi before hata game ikuwe, unajua alikuwa tu mtaa.
Haiko tu mtaani.
Nimeenda hapo hivyo nimemgotea nini nini. Ni jamaa tu anaongea fiti. Unaona?
Si unajua amelelewa Kariadudu, alikuwa anacheza badogo ile grounds. So unapata ni mtu mwenye career yake ya ball ijaanza saa hii, imeanza kitambo.
Ilianza kitambo. So umeona hata kuna ile picha fulani ile akicheza Gaolunga Cup tournament.
So Olunga tournament, nakumbuka ilikuwa 2018 huko. So unapata hii futa ama tuseme tu talent ni all about kwa tu discipline na unaweka hard work ndani.
True.
Hata ikuishi shughuli tunadu lazima tuweke bidii ndani. Bidii yako itakuja kuonekana, fruits itakuja kuonekana kulingana na bidii yako.
True.
Sasa unapata ngabo wengi mtaani wanapenda wana give up mtaani.
Kweli kweli.
Unapata kuna watu wanajua labda alikuwa msanii, lakini inafika at a point where jamaa ana give up.
Jo ana
Juu yako na ile rush ya do, anataka labda anataka pesa ama labda apigwe support pia, unaona?
Aya, kweli kweli.
So unapata sasa unapata kila shughuli, kila hatua wewe jitume. So hata juzi tu so hata juzi tumekuwa na Achola.
Jitume, juu ujui mbele itakuwaje. By the way, Achola step zake.
Achola sasa ukiangalia nini, ukiangalia sasa nini yake vile inaenda steps zake. Sasa tuseme ako somewhere.
True.
Na tuna in the next hata 5 years pia tutamwona hata huko ligi za nje.
Ligi za nje. Na I think tutakuja kuwa na show na yeye hapa kuonyesha kuna step amefika.
Unaona pia? Kuna step amefika. So ukiona watu kama kina Austin Odhiambo na ule ndugu yake Tyson Otieno, watu wenye wako humble background, ni watu wenye walijikubali from the start, unaona?
True.
Wewe kama kijana mtaani uko na story, wewe uko na story gani hapo nje, unaona?
Ama uko na nini unadu?
Unajua kitu nafaa kupush mtu before atufanye anything, angalia kwanza familia yako kwanza, unaona?
Kweli.
Unaona kama wewe ni boys wa Eastlando ama wewe ni boys wa, hata wewe ni boys umetoka tu mahali hata na Eastlando, mahali popote tu, before ufanye anything angalia kwanza background yako.
True.
Angalia kama ni first born, angalia mimi nafaa kutegemea kwa hii familia, nafaa kufanya nini, unaona?
Yeah.
Unajua zingine pia unapata kwa hizi background zetu unapata wazazi hawana. Unajua labda amezaa vijana, labda vijana watatu, hapo ndo kama hapo ndo sasa niseme amekelea ni kama amekelea jackpot hapo.
Amekelea jackpot yake, anategemea hapo.
Sasa anataka nyinyi ndio mtoe kwa block, unaona?
Mumtoe kwa block jo.
Na kunanga furaha mzuri ya mzazi kama for example sasa hivi tuseme Austin Odhiambo, mamake anafilaje?
Ana feel fit mbaya.
Sasa unachezea country, unachezea nation. Yaani kila mtu anakuja kuona.
Anaona matunda, kuna ile matunda fulani anaona Kenya alikuwa anategemea ndio inafanyika.
Ndio inafanyika.
Unajua kunaga kitu fiti kwa hii dunia kama una live your own dream.
Ndio sasa.
Inakuwaga fine sana juu inakuchangia mara mingi pia unaishi maisha yako yote inafaa uishi.
Unaishi maisha yako yote.
Unaishi kwa maisha yenye haina shida nini nini, vitu zinaendelea inaenda tu smooth.
Vitu zina tu smooth. Utapata sasa Venyesa anachezea Gor Mahia, anachezea Harambee Stars, unapata akipata do Ako na familia yake inamtegemea, unaona?
True. Yeah.
So unaona sasa familia yake pia wote, hata ma siblings zake pia wataenda chuo through hiyo futa, unaona?
True. True. Hata mabesti unajua hapo hivyo kuna bado wenye at least watainuliwa kidogo.
Eh, hata kuna mabeste pale watainuliwa kidogo. So talent inalipa.
Na talent inalipa. Sijui kama wewe unaonaje hiyo game yenye hao jamaa walicheza jana, inaweza kuwa ni ile bidii walikuwa wameweka juu ile do walipewa, walikuwa wanapewa ama ni nini?
Wacha tuseme pia apart from do, ukiangalia pia DRC Congo pia kwa timu hivi hivi. Unajua pia walipata chances zao first half, lakini venye wali
True, niliziona. Walimess nazo.
mess nazo. So unapata pia hao walikuwa wanajaribu kuprove kuwa prove wrong, unaona pia. Juu haikuwa the easy tournament. Okay, tukiongelea the prize money pia kuna sama pia inachangia.
Inachangia.
Unajua hivyo? Unajua hata wewe kucheza futa usikie mtu anakuambia kufanya kitu fulani, anakujenga do.
Anakupea prize fulani.
Sasa wewe unataka kung'ang'ana sana ushinde hiyo game ndio ufikie hiyo do.
Ufikie ile do.
Na pia sasa penye pia inakuja pressure kwa ma players pia.
Una work extra.
Sasa una work extra hard. Sasa hata kama ni kiatu, piga jamaa kiatu. Juu do lazima do tupate hii pesa.
Hiyo tuende nayo.
Na hata ukiangalia hapa Kenya tumepata president amesema anapatia mita 1.
Mita moja moja.
Ukiangalia pia nani, ukiangalia Sonko pia alisema pia atawaganji.
Sonko pia amesema anapea do.
Hadi Kasipul. Kasipul umeona amesema atapatia punch punch.
Kasipul pia? Kasipul anatoa do wapi?
Alisema atapatia so tano so tano kwa kila player.
Sasa so tano, ni sawa.
Na kuna watu wanatoa mamita.
Wenyewe mkono mtupu wa ulambu.
Sasa unaona? Alafu sasa unaona sasa hiyo president kusema ati atapatia 1 million apata hadi Uganda pia Museveni ameahidi pia watu wake.
Ndo ngapi ngapi?
Pia anapata kitu kama 43 million ya Kenya after every game. Aya, pia hiyo sasa ni as a team.
Per person ama? Oh.
Alafu pia ukiangalia pia Tanzania pia Suluhu pia alipatia yule vijana wake pia pesa.
Aliwajenga?
Cash. Alipatia cash.
Kwa hivyo Tanzania ilitokaje kwani?
Tanzania game yao ya kwanza si walishinda. Sio ndo ngapi, lakini wali game yao ya kwanza walishinda. So unapata ni pressure kwa players pia.
Nakumbuka. Kwa ma players by the way.
Lakini the good thing about Kenya ni vitu kama hizi zikifanyika unapata hata mafans wanakuja kujionea. Juu pia wanataka kujua hii mita. Hii mita inapeanwa kweli ama ipeanwi.
Inapeanwa ama kweli?
So kila mtu kuja, watu pia watu wako hapo kuprove na kujua kama mita itatoka ama itatoka.
True.
Na pia kuja angalia game yao kama watakuwa worth it kupewa hiyo pesa ama watakuwa worth it.
Kupewa hiyo do kweli.
Unaona?
Na pande ingine unajua kupeana do naye si mbaya. Unajua mtu akifanya kazi fiti lazima pia umjenge, si ndio? Lakini unajua unaangalia ni how amount unapeana. Unajua for example saa mtu mmoja unampea a million.
Peana pesa mingi.
Milioni 1 ni do mingi man.
Millionaire. Do mingi.
Ni mingi. Na huku nje unajua kuna watu wanahangaika hapa. Juzi si watu wamebomolewa manyumba huku.
Ndio sasa. Ndio sasa.
Kuna watu wana fumble mpaka sasa hawajaisimama.
Hadi sai. Ndio simama.
Wewe unachukua 1 million unapea jamaa. Instead hata ucalculate useme niko na 5 million nataka hii iende ma players peke yao. Si ndio? Alafu ingine wacha ifanye project ingine.
So unaona uko tu sawa.
Ama nime
Unaona ni kama kitu president alifanya
ako right ku award, but amount
ako right. Ina matter. Hii pesa ni mingi.
ina matter. Angesema hata basi kwa kila player anawapea kitu kama so tatu. Sio mbaya.
So tatu third shillings.
300,000.
Oh, thousand, at least ingekueleweka.
Inakuwa at least ndio. Manze juu
Lakini si unajua ni gava, hata kunaona kwa hiyo mita watakatwa vitu. Si mita tunakuja mita hivyo, hata nikwambie ni mita.
Like, unajua alishapewa do.
Sasa nakwambia si ulikuwa hapo pedo leo asubuhi. Si nakwambia hii kwa hii milioni 1 kuna SHA iko pale, NSSF inakungoja, NHIF inakungoja, tax pia inakungoja.
Waliwapea. Si ati ni do unapewa hivi cash.
Hapana, inaenda kutumwa kwa account yako.
Oh.
So unapata hii do li round off hii do, unapata hao jamaa atalipa kitu kama hata 600,000 utabaki nayo. Unajua hivyo? So unapata gava, serikali pia lazima pia ikulie.
Kweli kweli.
Serikali pia lazima ikulie. Sasa utapata wewe kwa hii mita utapata wakishatoa hizo vitu zote, affordable housing, hizo tax zote. Utapata mchezaji atakuwa anapata kitu kama 700, alafu tuseme tu 700,000 hapo.
After hizo vitu zote zimedeductiwa.
Lazima ulipe tax bana. Mita moja ni mingi bana.
Lakini yenyewe gava imefanya kazi man. Ile grao vile niliona.
Ile grao hata kuna ingine na kam ni tu Atalanta Stadium.
Grao imetengenezwa. Atalanta.
Sasa ile ndio sasa unasikia ni Camp Nou.
Itakuwa imeshinda Kasa.
Ile sasa imeshinda kasa kwa umbali.
Kasa imetengenezwa mzee. Kasa imetengenezwa.
Lakini kama kuna one of the projects nimeona so far pesa amefanya, Ni hizo magrau.
Yeah, ground amezishughulikia fiti.
Ameshughulikia fiti.
So it's high time pia maplayer at least wajitume.
Wacha maplayer jitume.
Wajitume. Juu gavana ndio hii imefanya kitu ili promise.
Washapatia stadium.
Hata kama hawajaifanya 100% vile walikuwa wamesema, lakini at least kuna kitu yenye tunaweza ona.
Sisi tunaweza ona.
Wageni wakitoka nje at least tunaweza onyesha tuko na hii, tumieni hii, si ndio?
Ndio sasa. Unajua hakuna kitu raya player kama akicheza ball ama akicheza ama hata sports yoyote, unapata anafurahia juu unapata condition iko mzuri.
Condition ina welcome fiti.
Unajua mi hizo enzi hata kina enzi kina Austin akianza kucheza career football unapata hakukuwa na facilities, hakukuwa na kits, hakukuwa na majezi na maboots. Unapata hata gra hakuna ile mzuri condition mzuri ya kucheza ball.
True.
Unapata mchezaji anacheza mguu tupu. Lakini sasa unapata sasa vitu zimeevolve wenye unapata sasa hii makademi, unapata makademi ndio zimekuja kuja zimekuwa mingi mingi.
Kweli, yeah.
So tunapiga picha in the next hata coming years tunaona football in Kenya ama sports in Kenya itakuwa imeendelea sana. Unajua hivyo.
But itaendelea sana if tukipata ule mheshimiwa fiti, Minister of Sports, mwenye hatu let down vile last time.
Mheshimiwa fiti of sports. Ndio sasa.
Unaona? So tukipata msee mwenye ana lead wase hivi, at least player akitaka kitu anaingilia kati, ama kitu yote inafanyika kwa sports anaingilia.
Vizuri. Kwa sports.
Manze Kenya tutaendelea, tutaenda mbali sana.
Unajua Kenya pia tutaendelea tu kama politicians wasiingie kwa sports. Unajua hata hii game ya jana ilikuwa na nini? Ilikuwa na politics ndani.
Mapolitician walikuwa.
Nilisikia kuna ticket zenye ma politicians walinunua wakakataa. Kusada kuna zingine zilikuwa watu wamecomplain complain
Hey, by the way, nilisikia kitu kaa hiyo ati kuna mtu amenunua ticket kaa zote, mtu mmoja.
ka zote. Alikuwa anunua juu ile sasa unajua ni ile I think ni politics tu ndani. Walikuwa wameweka politics ndani.
Sasa hizo walikuwa wananunua ndio watu wasiingie grao wengi ama?
Walikuwa wananunua ndio waende wauzia wasee. Unajua sasa ile mtu anunua ticket, si ticket ilikuwa ni so 2.
Oh, by the way, yeah.
Yeye anaenda kuuza kitu kama bao ama punch. Unaona? Juu politicians unaona kuna pelifika hadi wakasema ticket zote zilikuwa zimesell.
By the way nilisikia kitu kama hiyo.
Kuna nisikia kuna politicians walikuwa wamenunua matiketi mingi.
Nilisikia kitu kama hata mimi ilikuwa inanipatia wasiwasi ya kuingia grao, lakini mimi yangu nilikuwa nishapata mapema.
So unapata politics haifai kuingia sports, haifai kama ni sports acha ikuwe ni sports. Wacha politics isiingie kwa sports, kwa siasa isiingie kwa sports.
True.
Huku angenaharibu. Unaona? Lakini pia tukiongelea pia the prize money yenye president alisema atawapatia, unadhaniaje hizo sports zingine apart from football?
But then itawapea motisha.
Pia wanafilaje?
At least kitu yenye watakuwa na do itakuwa na, yani kitu watakuwa wanafanya watakuwa naifanya na moral.
Na moral sana.
Ndio au pia waonekane.
Hapo waonekane.
Ndio. Lakini pia ndio hatukatai pesa walipewa, lakini pia wanafaa wanaangalia hizi sport zingine pia. Ah, jamaa wanafanya nini? Unaona?
Unafanya nini pia?
For example boxing. Boxing hata Kenya siku hizi ina niniwa kweli?
Inawakilisha, lakini si ile
Apart from athletics, boxing haionwi sana, hizi rugby hazionwi.
haioni sana.
Yani tu ni unajua hapa Kenya sports zenye zimekuwa zikijulikana sana mbio na ball.
Ni mbio na ball.
So I think hizi pia at least pia wanafaa wanainua hawa watu wengine pia wanainuliwa inuliwa, hata kama kuna wale waheshimiwa wenye watajitokeza waseme wanasimama na hii game fulani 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 hivyo hivyo, at least hao pia wakuje wakuwe juu.
Sports zingine. Wakuja kuwe juu.
Wakiwa pale ground wanacheza ball, jamaa acheze akijua after hii kuna repercussion fulani nafai kupatana nayo, si ndio?
Hata vile umesema ni kweli, unapata sahii Kenya watu wanafaa kuwa wanapenda sports. Wacha passion yetu yote iende kwa sports.
True.
Unajua kuna sports zingine hata kama upendi futa, kuna volleyball, kuna swimming. Ukisikia kuna game enda uone game.
True.
Ni muhimu sana. Unajua hivyo?
Inapatia fan morale sana.
Inapata fana mara akiona watu wamekuja kuniona anachangamka. Isikuwe tu ati ni football peke yake inaleta watu pamoja. Wacha pia sports zingine kama hata boxing zikikaa mtaani, watu wa show up.
True. Wa show up.
Hauwezi kuwa busy wiki mzima. Pia hata watu siku hata kama ni weekend, enda pale mtaani, ona futa futa za mtaani.
Kweli.
Zinasaidiaga sana. At least unajua hiyo masaa uko distracted huko na pia unapata na wase wengi kama unaona game ya jana, tulikuwa na fans wengi.
Zinasaidia. Watu walikuwa wengi sana.
Hadi unaambia msee ni aje, hebu subscribe hapo kwa hiyo channel yetu, unaona?
Manzee, watu wana subscribe. But wale ma subscriber manzee, shukran sana kwa wale wa jamaa.
Tulipata ma subscribers. Tulipata ma subscribers wengi, tulipata mjana unaambia mjamani aje, mimi niko na YouTube channel.
Wengi sana.
So unapata kuna ile kuinteract.
Fanya fanya hivi. Kuna interaction fulani between sisi na hawa mafans.
Interaction na wase. So unapata ngata watu wengine kwa hizi ma sports. Jamaa anaongea di bibi.
Manze sipatelo kusi alipata bibi kwa grao tu, hata umeenda kuwatch ball. Na hivyo ndo vile aliangukia gadi.
Si ni hivyo? Eh.
Unaona?
Sasa wewe kama wewe ni boys hapo mtaani, wewe ni dem. Wewe jihusishe kwa hizi vitu za sport.
Enda grao, enda
Huko ndio kuna nyota yako. Labda huko ndio kuna nyota yako, huku pate mbabas hapo kitambi yako na bia karibu tano kupatia bia mbili.
Kweli.
Unaona?
Yeah.
So watu wacha watu waje wakuwe kue. Wacha tusijulikane kwa vitu kama maandamano. Unajua sasa ukitembea mahali hata ukitaka kwenda nje ya Kenya unapata kusikika tu wewe ni Mkenya.
Manze inaleta noma. Unajua Kenya sahii kuna tabia ingine imedevelop hapa Kenya.
Inakuwa ni noma.
Msee anabonga tu yani design mjamaa a mind kuna limit.
Ama hata kuna nini?
Kuna limit fulani mtu anafai kuwa nayo masaa anaongea.
Ndio sasa.
But sasa yeye anabonga tu. Unaona? Freedom of expression.
Expression.
Si ndio? Hata kaa tulipewa ndio manze. Watu wanafai kumata, unafai kumind ni nini unasema. Kuna limit ya vitu unafai kuwa unasema. Unajua kuna time itafika kama sasa umeona for example, tusiende hata mbali, Tanzania hapa hivi Suluhu alishachoka na Wakenya.
Tanzania hatutaki. Mwa Kenya.
Haya, kuna koga na hizi nchi zinakoga huku majuu, Saudi Arabia, nini nini hizo nchi. Kuna time itakuwa inafika job opportunities ziko, but ikijulikana wewe ni Mkenya unaenda huko unakatiwa, unaona?
Lakini hamuitiwi.
Unaambiwa nyinyi tabia zenyu ni mbaya. So as a country manze, Kenya tunafai kubehave, tunafai kuwa na kuna tu tabia tunafai kuwa nayo, si ndio?
Hata unaona hata hii tournament yetu tumehost hapa.
Chana.
Wacha tuonyeshe ni expression mzuri.
True.
Juu tuko na wageni pale. Unajua sisi unajua Africans hata kwetu kwa nyumba mamangu alikuwa na wageni akatuambia ukiona mgeni una behave. Wacha pia sisi tu behave.
Una behave. True.
Wacha wazungu wakuje wa feel wako welcome. Alafu akienda waseme wenyewe jamaa walitukaribisha mzuri.
True.
Hizo tabia zetu za nyumbani wacha tujiweke kando kwanza, tutarudi nazo baadaye baadaye.
Wacha tujieke kando. Manze.
Sasa senye bado wageni wako area to show our goodest behavior.
True.
Si ndio? At least wacha tujulikane kwa vitu kama sport. Wacha wasemekane hey, Kenya nao kwa sports wako sawa.
Wako fiti.
Wametoa wachezaji kama vile sasa Austin, vile sasa Austin amekuwa talk of the day, unajua hivyo.
True.
Ila amekuwa hata leo kila pahali tu ni Austin, Austin amekuwa kiimbwa.
Ni yeye bana, TikTok ukiscroll, Facebook, yani kijana anafanya kitu fiti.
Ni yeye tu. Jana sasa amekuwa superstar. So wanasema wacha watu watujulikane kwa vitu mzuri mzuri kama futa. Usemekane ati tunajulikana vitu kama maandamano. Hizo vitu zenye zinatuchomea sa country. Unapata mjamaa akipata scholarship huko nje haizi itiwa. Ukisikia wewe background yako ni Mkenya, unajua tu wewe Mkenya kuja kwa nchi yetu anakuja kuchoma nchi.
Kuchoma jo.
Na pia inakuja pia kwa maparo pia.
Alafu
Na kama siku hizi watu wakuli vitabu.
true support.
Unajua hivyo? Watu wakuli vitabu siku hizi ni talent mjamaa. Na unaona talent mingi mtaani zimetoa watu kwa block.
Umekuja kunotice hapa chini, unajua waseni wa deadly sana.
Mbaya.
Waseni wa deadly ni ile tu support ndo amekosa, vile unasema tu wazazi. Support ndio hakuna, ile design ya kutoa msee.
Na kutoa msee nje.
Mtu kaa Austin unadhani hapa chini tu watu wangapi wako kaa wako wengi, si ndio?
Wako wengi sana, wengi sana.
Ni ile tu I think support tu ndo inakosekana ya kutoa mjamaa. Alafu pia unajua wale watu wa bigi pia watakangi kupeana support juu anajua tu the moment napea jamaa support anaweza kuwa deadly hata kunishinda.
Mama yo chance. Si ndio?
Unaona?
So ni muhimu sana.
So support ni kitu inafai kuwa ni muhimu manze.
Wacha hizi ma trials. Kama tulikuwa juzi tumekuwa na Achola kituambia hizi hadi hizi trials unapata mjamaa ataka hadi pesa.
By the
Mjamaa ataka hongo ndio umuingize kwa timu.
Ndio, kweli.
Yaani siku hizi ni kama hard work yako ionekani. Kitu inafaa kuonekana ni do.
Haionekani, lazima nipe.
Juu unapata hata recent years unapata Harambee Stars pia umejua pia umetoka mbali. Na kuna pili kuanga kitambo I think so. Harambee Stars walikuwa na lack players. Sasa tume players wa yuko.
Wako.
Wako ni venye sasa wale wenye wanapelekwa pale si ma player wa daily juu labda ametoa mfuko.
Labda wametoa do.
Jamaa ametoa do ndio aingize kwa first team. Unapata ma player wengi sana unapata wana complain. Jamaa hajaitwa nini? Hajaitwa first team. Na jamaa ni mkali bana. Hadi nini yake ni kitu inaonekana, unaona? Yeah, so isai tamu watu wache tu mambo tu ya kupenda tu do anyhow.
True.
Unajua futa, ukiangalia futa Europe mchezaji anaanza kumonitiwa kwa mdogo. So long as umeweza kutembea hata within hata 5 years, ndio ukishajua hii ndio ball nataka kucheza. Juu unapata hata wale watu unapata kuna di clips zao za futa.
Wacha afanye hiyo. Kweli.
So unapata huyu mtu huyu from time to time ana grow night futa, wazazi wake wanampiga support, video ziko pale kama evidence.
Kweli.
So unapata huyu mtu huyu akifika mahali hakuna ja trials, ana trials kufanya nini?
Ni mdeadly mbaya.
Ni deadly. Hata kwanza majua kunanga trials, juu wanajua unajua ball.
Kweli. Wako na evidence.
Wako na evidence ndio hizi clips ziko hapa. Kenya tu nataka tu trials ile tu ya do. Wanataka utoe do ndio uingize kwa first team. Unapata mchezaji na mchezaji pia unapata wachezaji wengine pia unapata hapa Kenya unapata So, kuna timu zingine pia hazilipi vizuri, unajua hivyo.
Manze ni mbaya. Hazilipi, eh. Ndo mara mingi pia inafanya maplayer pia wana lose hope.
Una lose hope.
Unapata jamaa anacheza tu ball for fun. Jamaa alianza kucheza ball hata tuseme karibu 10 years.
For fun. Ndio sasa.
Mpaka sasa jamaa anachezaga tu. Na hakuna do yoyote yenye anawai.
Anachezanga ball. Na hata hajaenda majuu. Unajua hivyo.
Unaona? So it's high time by the tupeane support. Umeona ile story ya nani ya Lyrical, ule Toxic.
Toxic.
Toxic time alikuwa chini pia. For example tuseme hivi, Toxic ile time alikuwa chini. Si niko sure alikuwa na DM wasanii wa bigi wa bigi. Sasa umeona inbox yake imejaa na wasanii wa bigi wa bigi.
Okay. Sasa kila mtu atakupea collab na yeye.
Mtukana ni anam inbox mbaya sana, ni paroti.
Parot, unataka.
Kila saa ameshinda kwa inbox ya Toxic. Juu Toxic sasa ndio amekuwa the talk of the Unaona?
The talk of town.
So it's high mi kitu naweza sema ni manze, ukiwa pale juu make sure una support mwenye ako chini.
Wewe support mtu ako chini.
Mtu akihitaji usaidizi make sure unampea to the fullest. Juu huwezi jua jamaa leo unamsaidia, kesho mtakuwa naye wapi?
Ndio sasa. Kesho mtakuwa na wapi? Na pia tukiongelea pia support pia nakuja pia kwa hizi unaona tuko na makampuni mingi hapa Kenya. Kenya unajua tuko na makampuni mob sana.
True, true sana.
Na hizi kampuni ziko capable of hata kusupport mtoi fulani ama team fulani. Juu tuko na makampuni ziko na do.
Kampuni zina do.
Wacha tusemekane.
Lakini si siku hizi naonaga kila kampuni inakuwaga na team. Ken Africa hapa siko na team.
By the way, Ken Africa iko na team, Kenya Breweries, Tusker, kuna Peptang.
Kenya Breweries iko na Tusker, si ndio? Peptang pia wako na team.
Peptang pia kuna team.
Si unaona?
Kuna DPZ pia Balaji. So wacha ma sponsors pia wakuje wa support hizi club.
So wa come through manze.
Unajua club pia zinakufanga juu ya support. Unapata wewe kama player hauna shughuli unafanya. Hii ni shughuli unataka kulipe. Na una sponsor kwa timu, unajua hivyo.
True.
Unajua sisi kama kuna sponsor, kuna bonus fulani anakupatia. At least hata kama unapata ya rent, unapata ya food, unaona.
At least naku
Pia uko na familia pia. Hata si unaona Kariobangi Legends pia unaona wali qualify.
Kariobangi Legends manze walifanya mtu mbaya manze. Tatu mtungi.
Hata si unaona wali qualify pia hao. So unapata pia utapata timu kama Kariobangi Legends through chairman pia unapata chairman anafanya kazi kwa hiyo team bana.
Kweli, yeah.
So unapata through chairman hiyo sponsorship yenye iko na Kariobangi Legends hiyo team inaenda kievolve.
Kweli.
Unaona?
Yeah.
So ni support tu kila pahali. Wewe ukiona kama una support msee, hata apart from wewe kuja kuna game, mnunulie hata gwanda basi.
True.
Mpeleke hata socks basi. Wacha hii talent yake, wacha imlipe, unaona? Na pia unaona pia kwa music industry, kama ni producer, sasa atachukua hata kijana fulani pale mtaani anajua kuimba, mweke pale, mwambie ni aje, wacha mpatie beat, wacha aende aroge, unaona?
Mweke pale, mpatie beat. True.
Atakuja siku moja atakuja kukumbuka, au sio?
True. Yeah. Watu wasapotiane, si ndio?
Watasapotiana hapa mtaani ni kuinuana na kujengana. Hata sio hii platform yetu tunafanya hapa, hii platform yetu hapa si tuko free.
Si tunakuwaga free mbaya.
Si doga free kila siku.
Anytime una feel. Na ndio maana hata mafano wamekuwa wakiona watu wenye wanakujaga hapa, wale tuna hostingi ni wale wale.
Wewe anytime unataka kuja ni wale wale.
Ni wale wanakuwa wame request, so hatuwezi wanyima chance.
Na pia tuzilipisha do.
Hata wewe pia pale hivyo, hata wewe pia ukiwa pale hivyo mtaani manze, una feeling ni kama unadai kuja huku, mtu asiye kuitisha do.
Hapo uzitishwa pesa.
So wewe unakaa mtu tuna vibe.
Tuna vibe.
Story yako inaweza teach boys pale, inaweza mentor boys pale, inaweza change boys pale, si ndio?
Si ndio?
So leo unasemaje?
Mimi naambia vijana pale mtaani wakumbusha watu wainuane. Topic ya leo imekuwa tu ni kuinuana na support. Na pia bro to bro.
Bro to bro.
Wewe shika bro yako mkono. Ukiona bro yako anaingia kwa mali fulani, wewe ng'ang'ana na yeye. Na usi give up on your brother.
True that.
Na usi give up on your sister. So we make sure mkumbushe kila siku.
Yeah, man.
Mkumbushe purpose yake. Unajua watu wengine wanasahau purpose yao kwa life. Na kuna watu wengine wanafika mahali wana give up juu ya depression. Tembea na bro yako, bonga na bro yako. Isikuwe ati watu wenye unajua peke yake wawili watatu na unaongea nao.
True that.
Bonga na kila mtu, unaona?
Kweli. Yeah.
Pale mtaani. Mtu anaweza kuwa labda ako na depression, ako depressed. Nataka tu hata hiyo, hata kama si do utamsaidia nayo, lakini hiyo through ukiongea na yeye, at least itambadilisha, au sio?
True that. Yeah, man. Yeah, so story yangu na nini, advice yangu nakuja hivi kwa mayouth ama kwa mtu yote ana watch. Juzi hapo hivyo nikiwa Mboka, kuna boys wangu fulani tuliachana naye kitambo. Huyo boys manze juzi amenikujia na niambia, ni jamaa tu mbigi, mtu around 24 hivi.
24 years.
Alikuja akaniambia, bro manze ni siku mingi tujaonana, lakini sijarudi kwa ubaya ama sijarudi kwa uzuri, niko katikati. Nikamuuliza mbona. Jamaa aliniambia madhake mwenye alikuwa anaishi naye kama breadwinner alishikwa.
Alishikwa.
The moment alishikwa hivi, mzae akakaa nayo kitu kaa 2 weeks akatoka akaepa.
Makaepa.
Sasa huyu jamaa alibaki na siblings watoi watatu, naye ana job.
Oh, Na ana job.
So jamaa alikuwa amenikuja kuniambia ame lose hope. Sawa, Jamaa alikuwa ananiambia ame lose hope Na maisha.
na maisha.
So sikutaka kumuuliza unadai kufanya nini.
Eh, by the
Nimwambia tuwe fanya aje. God anakuwaga na second chance.
Ndio sasa.
Usi lose hope. Usi lose hope. So topic ya leo imekuwa ni kujiinuana, kuinuana.
Kwa
So mi kenye niliambia huyo jamaa, tafuta tu kitu yote unaweza do. Street ni noma.
Street ni noma.
Usikae tu mtaani, utakuwa unafikiria vitu mingi zitakufanya uanze kufanya vitu mbaya zenye hazitakusaidia mbele.
Vitu mingi, Zitamuumiza.
So huyo jamaa kuna vitu tuliongea naye mingi yenye siwezi sema hapa hivi. So hapo hivyo my youth manze, make sure unabonga na bro. By the way, unaona boy alibonga na nilibonga na bro.
Ulibonga na bro. Ulijaribu kumsaidia.
Nilibonga na bro. Yeah, so si tunasemanga bonga na bro. We youth man pale hivyo ukiwa na shughuli yote inaweza kuwa inasaidia mwenzako, make sure una support kwa njia nyingine, unamuitia mboka ama unamuonyesha inakuwaga hivi na hivi.
Unamwitia mboka.
Na we youth man pale hivyo ukiona mwenzako ako na shughuli yoyote yenye una feel ni kaa inakushinda, wivu ni kitu mbaya sana.
Kitu mbaya sana.
Mpatie advice, msupport, maybe siku moja anaweza kuja kushika mkono mbele, si ndio?
Ndio sasa. Acha hata siwe hata watoto wako pia anza kuja wasaidie.
True.
Unajua kwa hivyo.
Yeah. So story ya leo imeishia hapo manzee, na ka umewatch video mpaka hapa hivi, make sure umesubscribe na umeshare. Alafu comment section inakuwaga ni kitu ya maana sana.
Sana.
Tu inafanya tuna connect nyinyi ma viewers na sisi wenye tuna create hizi ma story.
Tuna connect, Ndio sasa.
Tuna connect, tuna vibes, ndio?
Ndio sasa.
Yeah, so mnaweza tuambia nini mnataka tubonge next, ndio?
Next,
Yeah, so until next time, si ndio?
Jobless.
Yeah man. Big up.